Ya saa zetu za Afrika Mashariki. Kumbuka zimetimia zile saa na dakika ambazo kawaida ndani ya Visiwa vya Raha huwa tunaelimishana ama tunajuzana moja kwa moja kupitia masafa yetu ya 106.2 Nguzo ya Jamii ambayo ndo JAC hapa. Siku hii ya leo ningependa kuzungumzia jambo ambalo ni muhimu kuhusiana na haki za watoto. Unajua wale watoto kila siku mimi nakumbusha ni kwamba ni wale ambao kuna umri mdogo kuanzia umri wa 0 ama amekuja leo ulimwenguni mpaka umri wa miaka 17 pale. Kwa hivyo hawa watoto mimi wanakuambia siku zote hawa watoto wako na haki zao, wana haki ambazo wanastahili. Na siku ya leo ningependa kabisa kuzungumzia kuhusu ile haki ya mtoto, yani anahitaji kusikilizwa. Mtoto anahitaji kusikilizwa. Manake kusema tu kweli, huyu mtoto wakati labda anacheza na wenzake ama uko naye wewe mzazi, wewe mlezi, yeyote ambaye uko na ule mtoto, kusema kweli huyu mtoto hapatiwi fursa, hapatiwi muda wa kujielezea hisia zake, ya kujielezea fikra zake, ya kujielezea tatizo lake, ya kujielezea furaha yake. Utapata kwamba huyu mtoto wakati anasonga pale, anakusogelea wewe, labda kama ni mama, baba, yani yeyote yule ambaye uko karibu naye, mara nyingi huyu mtoto huwa anasukumwa ama ananyanyaswa ama anatolewa maneno makali, anatolewa yani maneno ambayo yatamuudhi. Labda amekuja na pointi tu nzuri, lakini utapata wewe tayari umeshazoea huyu mtoto hana haki ya kusikilizwa. Huyu mtoto ananiambia nini? Huyu mtoto ameokota kipi cha muhimu, kipi cha maana ambacho anataka kukatiza mazungumzo yetu ya maana, anataka kuniambia. Utapata ya kwamba siku nyingi ama siku zote utaona kwamba hata wewe hapo ulipo sasa unayenisikiliza kwa sasa, ila unajua ushalifanya. Mtoto anakuja mbio, anataka kukuambia neno, anataka kukuambia maneno yote mazuri, mabaya, yoyote. Labda ameona kitu kibaya pale nje huko ndani, anataka kukuambia kwamba basi mama ama baba, anti, anko, huku nje kuna kitu kinaharibika, huku nje kuna jambo fulani. Lakini kwa kuwa wewe ushazoea kufurusha, unamfurusha ule mtoto, inakuwa haipendezi. Kwa sababu gani? Ule mtoto amesonga pale, wewe labda uko katikati ya mazungumzo. Unajua mtoto yeye hana subra, mtoto yeye haulizi, hasalimii, anakuja tu mama, mama, anakuja tu na hamaki na lile jambo, anataka kuliangusha lile jambo, na hivyo itakuwa tayari yeye ashamaliza, hana tena story nyingine. Sasa akija pale tayari tu anaruka mbio, mama, mama, labda. Sasa wewe unatakikana yule mtoto uweze kumsikiliza. Yule mtoto inafaa umsikilize, na ukimsikiliza utapata ya kwamba labda ako na ujumbe muhimu, ako na jambo la maana ambalo anakuelezea. Lakini wewe ushazoea, akija pale, ondoka, kwenda zako, wewe uone hapa tuko katikati ya mazungumzo, mtoto una adabu, mtoto una heshima, wewe umetoka huko mbio umekuja hapa. Haiendi hivyo. Huyu mtoto mimi nakwambia kuanzia sasa hivi, hizi dakika tulizo nazo, huyu mtoto kama anakuja anataka kuongea na wewe, anataka kukuongelesha jambo lolote, mpatie muda, mpe wakati wake, msikilize kwa makini. Wakati mwingine tunapata kwamba hata labda hakuna kweli kitu kizito, lakini msikilize. Hata labda ni historia jana ilitokea ndio anataka kukwambia leo, haina shida, msikilize. Ukishasikiliza pale, mwambie haya sawa, nishasikia. Ama labda hata nataka kukuonyesha mahali tu, hata labda amechunwa na mwenzake huko nje, anataka tu kukwambia mama fulani amenichuna. Ni wapi? Atakuonyesha, haya pole, hata kama ni mafuta yale, we mpake tu. Unajua ile watoto, mpake ile mafuta, mwambie haya pole, nimekupaka mafuta, nenda ukaendelee kucheza, lakini mcheze vizuri. Unaelewa hapo? So huyu mtoto mimi nakuomba sana, mpatie tena, msikilize, ana haki ya kusikilizwa. Manake sasa wewe labda unampuuzilia, kumbe anaumia. Hata labda kumbe amedungwa na mwiba, labda uko ndani ndani ya nguo, analia, anakuelezea kabisa, mama, anti, dada, nahisi hivi, kuna kitu hapa, analia kwa uchungu. Lakini wewe mwenyewe tayari ushamweka lile fungu la kwamba huyu mtoto ni mtiriri, huyu mtoto hana adabu, huyu mtoto hana heshima. Sasa ndio hapo utapata ya kwamba unamwambia jitoto hili limezoea kulia tu, kila saa ni kulia tu, yani kitu chochote yalia. Uko na Walia huko ni uchungu, walia huko ni huzuni, walia nenda huko kalia huko kwenye msiba, sijui akina nani huko. Umekosa ile subra hata wewe mtu mzima. Umekosa kumpatia nafasi yake. Mpatie nafasi yake. Msikilize huyu mtoto, labda anaumia ama hata labda amefanywa kitu ambacho yeye anahisi uchungu, lakini hata labda akikuona, akikuelezea, akitoa ule uchungu wake, naye anapata furaha, anapata faraja. Akimbilie wapi? Siku zote tunasema ya kwamba yule mtoto upigwe nje akapoeshwe ndani, upigwe kule nje na mtu mwingine, akijua mama yuko ndani atamwambia pole. Sasa wewe kama mama tayari unamsukuma, umpatie muda wa kumsikiliza, atakwenda wapi kwingine? Aende wapi akaambiwe pole mwanangu? Aende wapi akaambiwe emu niangalie hicho kiatu, labda ndio kinakufinya, kumbe maskini amedungwa, labda amekatika, labda ni kuna kitu chochote kinamuuma maskini, kumbe labda pia ameumwa na mdudu. Yani vitu kama hivyo. Muangalie, yani kuwa na muda, mwachie huru, mpe muda ajielezee. Labda maskini mtoto amekula chakula kibaya, amekuja pale anataka kukuelezea, mama, mimi nahisi tumbo inaniuma. Una time, una muda, msikilize mtoto. Hata labda pia nje kuna wageni, atakwambia nje kuna wageni, ama labda pia kuna wanyama wabaya, nataka kuambia nimeona vitu vibaya ama njiani, ama kumefanyika kitu chochote, ama nimeona kitu fulani. Unajua watoto wako na memory nzuri, ameona kitu atahifadhi vizuri. Akifika wewe utadhani amesahau, lakini hajasahau. Akifika pale atakuelezea kila kitu. Ama hata labda pia anataka kukwambia ya kwamba shuleni tumetumwa kitu fulani, ticha amesema hivi na hivi. Sasa wewe umemfurusha. Ukishamfurusha hata yeye anajua kumbe hapa sio mahala pazuri pa kusema hili jambo. Ananyamazia vile, anajisahau, anaoga na kula, analala. Kesho asubuhi ndo nakwambia tulikuwa tumeambiwa tuende na mayai. Hapo hakuna mayai, mpaka ukatafute kwa kiduka sijui wapi mbali huko. Mbona jana hukusema? Jana wewe mwenyewe ndio ulimfurusha. Wewe mwenyewe ndio hukumpatia time, hukutaka kumsikiliza. Sasa yeye anakuambia mama ni hivi na hivi, ama anakuambia mama ulikuwa unaitwa uende kwa mkutano kesho, tumeambiwa tuende na wazazi. Wewe hukutaka kumsikiliza. Wewe hukumpatia time yake ajielezee kile kitu ambacho yeye anakihisi, ambacho anataka wewe, yani ni ujumbe anataka wewe ukufikie. Lakini wewe tayari yule mtoto ushamweka katika kundi lake fulani ya kwamba hasikii, ni mtiriri, hafai, hana muda na yani vitu kama hivyo, inakuwa haipendezi. Kwa hivyo mimi nakusihi na kuelezea kupitia masafa yetu ya 106.2 JAC FM ya kwamba mtoto yule ana haki, msikilize, patie muda, muulize hata na zaidi. Ehe, una nini? Unahisi vipi? Kuna nini? Mwalimu amesemaje? Oh, ni hiyo tu, ama kuna kitu kingine? Ni nini? Uliza, muulize, mpatie time. Hata kama ni kumuinua, muinue, mweke mapajani, akueleze vizuri, ajihisi amefika, ndio atafunguka zaidi. Mshike hata mkono, mpapase, muulize, nini mwanangu, kuna nini? Atajua hapa kumbe ndio pale mahala ambapo unastahili.